Bwana, mwanadamu anapotoka katika stage moja mbaya kuelekea kwenye stage nzuri, tunamaanisha kuchange levels, tunasema development, success and all about. Currently mwanadada ambaye mwenye nyimbo zake kama Ninogeshe, ni Rock na vitu vingine kadha wa kadha, tumeona kwamba ameweza kuingia ubia na Grace Product ambao wanatengeneza sabuni, kuna shampoo, kuna lotion na vitu vingine kadha ambavyo vinahusiana na masuala ya urembo. Mwanadada akaona mbali na mziki, kumbe kuna kitu kingine bwana naweza nikakifanya afu kikawa poa sana. So leo akaamua kuja kupiga story na watu ambao wanatengeneza products hizo hapo ambazo na yeye ameingia ubia ili kuona mambo yanafanyikaje, mambo yanaendaje endaje. Ikiwa kama mwanadada binti mdogo ambaye anafanya vitu vingi kama anaimba, alafu sasa hivi ameingia ubia na product kubwa ambazo zinatengeneza, anafanya mambo mazuri. Kimsingi unatakiwa tu umpe congrats nyingi za kutosha. Bwana, mimi naacha kupiga story nyingi sasa hivi, twende tukaone mambo yote ambayo yanajiri. Naitwa Kyla Medi na hii hapa ni Clouds Break.
Na ushakwama huo wangu mimi unauendesha. Funga macho na masikio ziba, usiwasikie usiwaone pia, umegota kwako moyo wangu.
Leo tupo katika Grace Product, tunakuja kuangalia bidhaa mbalimbali ambazo kiwanda hicho ana produce. Nandy ameingia ubia na tukaona sio mbaya, tukaona wote wawili tukapiga nao story kujua mawili matatu ambayo yanahusiana na kiwanda chao. Nandy, mambo mzima?
Poa kabisa.
Mbona kama umenyongea nyongea fulani hivi?
Ninyongee vipi labda.
Okay, kwa nini uliamua kwamba okay kuna product nyingi, why Grace?
Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitumia na ni kipo ndani ya moyo wangu, ni kitu nimekizoea. Kwa hiyo yani hata nikikielezea nakielezea kutoka moyoni na sio kibiashara sana. Yeah.
Okay. Kuna bidhaa nyingi, unajua kuna mambo ya urembo na vitu vingine, lakini kwa nini ukaamua kwamba okay, ngoja nifungue lotion, kwa nini sabuni, lakini kwa nini kufikiria vitu vingine kabisa mbali na vitu ambavyo vinahusiana na urembo?
Tunafikiria lakini huwezi kuweka kila kitu wazi. Tunaanza na hivi kwanza. Yeah.
Heshima yako.
Chokozi. Malaba.
Okay, mara ya kwanza kabisa Nandy alipokuapproach kwamba okay tunataka kufanya kazi na wewe kuhusiana na masuala yako ya Grace Product, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri sana kwa sababu ni katoto kadogo, alafu IQ yake iko juu, kwa hiyo sikutaka kukadisappoint.
Okay.
Solo kwa kutumia sikutaka kukala kwa sababu ni kadogo. Ya, nijisikia vizuri na kwa sababu kwanza ni binti ambaye anakuwa sasa hivi katika kizazi cha muziki, na nilifurahi kwamba anatumia product ya Grace. Kwa hiyo hicho tu baada ya kuniambia kwamba yeye ni mbalozi mzuri wa bidhaa za Grace, nikaona sasa kwani tatizo liko wapi? Mimi ni mfanya biashara, anataka kuingia ubia na mimi. Sikuona tatizo. Kwa hiyo hicho kikanipelekea yani kumkubali faster bila kujiuliza.
Okay.
Yeah.
Kabla ya Nandy kukuapproach kwamba anataka kufanya kazi na wewe, ushai kwamba okay zamani ulikuwa labda shabiki yake ukasema okay kunifuata mtu kama Nandy ambaye unamshabikia it's good, au ulishawahi kumfuatilia before, au kwamba ni alipokutafuta mara ya kwanza ukasema ah, okay ngoja nianze kumtafuta Nandy?
Hapana, mimi Nandy sikuwa namfahamu kama hivi, lakini nyimbo zake nilikuwa nazifahamu na nilikuwa nazipenda sana, hasa mume wangu.
Okay.
Mume wangu mimi ni mchungaji. Kuna wimbo mmoja aliimba wa moyo.
Okay.
Kwa hiyo ule wimbo mume wangu alikuwa anaupenda sana, na mwanzo kabisa mume wangu ndo alianza kumpenda huyu binti kutokana na ule wimbo ulivyokuwa unaimba, na ilifika mahali hata kanisani akasema siku moja wimbo upigwe uimbwe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mume wangu alikuwa moyoni kwa huyu binti.
Wow.
Kwa hiyo mume wangu alivyokuwa moyoni kwa huyu binti, na mimi huyu binti naye akaingia moyoni mwangu, kwa sababu najua sisi ni kitu hichi kimoja.
Okay. Kimoja.
Kwa hiyo tukaanza kukapenda hivyo.
Okay.
Hatimaye Mungu si Athumani, Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Tukaja tukashangaa Nandy anasema kwamba ameipenda product yetu na ni product ambayo anaitumia na anatamani kuwa mmojawapo katika wabia katika kampuni hii ya Grace.
Okay.
Yeah.
Naelewa Nandy ndo kwanza unaanza, lakini ndani ya miaka mitano mbali, miwili mbele tunamuona wapi Nandy na Grace Product?
Mbali sana. Mbali sana kwa sababu nashukuru Mungu tumekutana wote, japokuwa mamangu hapa yuko mbali, sio mchezo, tumepita, yuko mbali, lakini still bado wote tuna njaa ya biashara, tuna njaa ya na mimi nimeshukuru kwa sababu nimekutana na watu sahihi, kwa sababu mimi kuacha tu hivyo, kabla hata ya kusema kwamba nilikuwa natumia product, nilikuwa na wish hata mimi siku moja niwe na kiwanda na nini, lakini ukifikiria lini vitu ni vingi, umeelewa ni lini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninakuwa inspired.
Okay.
Yeah.
Unajua unapokuwa unafanya mambo mawili, matatu, manne, matano, Binti mdogo, mrembo, una mziki, unadhani una ustahimilivu ule ukomavu kwamba kuwa na vitu vikubwa kama hivi ambavyo sasa hivi unavyo, kwa sababu kuna watu wengine hawana. Unadhani utaweza kuhandle vitu viwili kwa wakati mmoja?
Kila kitu unachokichagua unakiongeza kwenye maisha yako, lazima uwe unakiweza. Huwezi kufanya kitu ambacho hukiwezi. I mean, urembo uko ndani ya mziki wangu. Yeah. And kila kitu lazima kiwe sawa, siwezi kuongea sana.
Okay. Kwa vijana ambao pengine wako nje huko au tuseme wengine ni wanamuziki ambao labda hawajafikiria kwamba kujiongeza katika upande wa pili kwamba okay, mbali na muziki kuna kitu kingine nataka kufanya, unawaambiaje?
Niwe mkweli, mimi nisiusemee moyo. Najua kila mtu na mawazo yake na kila mtu ana fikra zake, sawa eh?
Okay.
Mimi nasema kwamba labda wafate mfano wa huyu binti. Sina la kumwambia kwa sababu siwezi kujua anawaza nini. Lakini Nandy amekuwa chachu kwa wanamuziki wenzie, na naamini kwamba Nandy sasa hivi kama alikuwa anapotaka kutoa labda albamu yake, labda alikuwa anatafuta watafuti wadhamini waanze kumsponsor na nini na nini, lakini naamini sasa hivi Nandy kutokana na hiki ambacho amekubali kukifanya kitasupport sana muziki wake, na najua atafanya muziki yani kwa raha, sio ile kutegemea kwamba niweze nikaanze kutafuta masponsor anisaidie na nini na nini. Mimi niseme kwamba yani Nandy mimi niseme kwamba tayari ameshatoboza. Waige tu mfano wake. Yeah.
Okay.
Hivyo.
Okay. Bidhaa bado hazijafika kwenye tuseme kwenye market. Watanzania ambao wako nyumbani kule hawajaona, wanazisikia lakini bado hawajaziona. Unawaambiaje?
Wasubiri na wala sio kwa muda mrefu. Hatutaki kufanya kitu kwa haraka kwa ajili ya kuridhisha mtu, na tunataka kufanya kitu kwa taratibu kiende perfect. Muda utafika sahihi, wala sio muda mrefu sana. Mpaka tumekuja hapa kuangalia, ujue tuko kwenye hatua ya mwisho.
Okay.
Wasubiri.
Bwana Nandy akaona sio mbaya kwamba okay tu kila siku nawanogesha, lakini sio mbaya nikatengeneza ngozi zenu zile mapere mapere michunusi nini apate kuisha. So sio mbaya wale ukopo mtaani huko ukasema kwamba okay, support yako mwanadada mdogo mwanamuziki, sio mbaya unasubiria zile bidhaa na wewe siku moja moja unachukua hata sabuni. Alafu sio mbaya unajua unatakiwa usnap nini ile kwamba natumia Nandy, yeah, hashtag wanapata tabu sana.
Hashtag yako nini na repost.
Anyways, it's your girl Kyla Medi na hapa ni Clouds Break. Till next time, bye bye.
Funga macho na masikio.